Nilikwenda Pemba na rafiki yangu Sheikh Omar Bashir, tukafanya muhadhara. Sasa mimi nikawashambulia wachawi, wakasema wanionyeshe fani kidogo Kengeja huko. Sehemu moja inaitwa Likoni na sehemu nyingine inaitwa Kuukuu. Basi saa 8 za usiku wakaniletea chuma bwana, kiumbe kama mtu lakini kina mguu mmoja, ana ndevu, kaja katika sura ya Mwarabu, kiumbe mkubwa, urefu wake kama hii nguzo ya msikiti. Anakuja Sheikh. Mimi niko macho, nikaona hiki kizaazaa, nikastahimili kwanza. Mimi nimelala, niko macho, nikajikuta niko macho na jamaa ndo anakuja chap chap, anakuja bwana. Nilishindwa kustahimili, nikasema Allahu Akbar. Rafiki yangu tunalala pamoja, Sheikh Omar Bashir kalala hapo, mimi hapo, kitanda chake hicho, mimi changu hiki. Akaniuliza, vipi, kuna nini bwana? Nikamwambia tutaongea asubuhi. Maana mimi namjua yeye mwoga kuliko mimi. Ningemwambia pale ingekuwa kizaazaa. Maana hata tukipanda boti tukienda Pemba, tukifika Nungwi kama kuna mawimbi, mimi namsogelea. Unajua alikuwa rafiki yangu sana, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Namsogelea namwambia wa in nasha nughriqhum. Mungu anasema katika sura Yasini, tukitaka tutawazamisha. Basi anaambia wewe bwege nini? Kwani katika Qur'ani hakuna aya nyingine ila hiyo tu? Kijasho kinamtoka. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Allah. Na mimi ndo nazidisha kuzisoma zile aya.